We want a country where every single citizen is entitled to development irregardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi.
Ni matamshi ya rais dhidi ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ambaye alimkashifu rais vikali kwa madai kuwa amelipatia eneo la Mlima Kenya kisogo na kuwa serikali ya Jubilee haijaanzisha miradi ya maendeleo katika kaunti za Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga na kaunti za Meru. Kauli hiyo ya rais ikizua mjadala mkali mitandaoni, suala lililochochea wabunge wa Mlima Kenya kumtetea rais wakiongozwa na mbunge maalum Cecily Mbarire, mbunge wa Kieni Kanini Kega na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya.
We would like to reiterate our unwavering support to His Excellency President Uhuru Kenyatta as he implements his Big Four economic agenda, unites the country through the Building Bridges initiative, better known as the Handshake.
We recognize there has been development since 2013, and that development is visible across the entire country. It's also visible within our individual constituencies.
We've had a lot of visits by leaders, including the Deputy President in Mount Kenya region, launching projects. So how would we then now wake up and say that we do not have development projects?
Wabunge hao wakidai kuwa Moses Kuria amepoteza heshima kwa rais na kumtaka akome kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta, huku vita vya ndani kwa ndani vya chama cha Jubilee vikizidi kuchacha.
Let's look at what we can see and perhaps avoid those who may be talking because we don't know why they are raising those issues themselves. But it's a legitimate concern of some of the people out of fear. It's human nature to fear what could happen, right?
Hakuna sehemu ya Mlima Kenya imewachwa nyuma kwenye maendeleo, ama hakuna miradi tulikuwa tunatarajia na haijapatikana ndio tunamlaumu rais.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri aliongoza maandamano mjini Nakuru, huku wafuasi wake wakiwa wamevalia fulana zenye nembo shenzi kuashiria hasira zao kutokana na hotuba ya rais hapo jana mjini Mombasa.
Ruto ataanguka, tutaanguka na yeye. Ruto atapita, tutapita na yeye. Hapo ndio sisi tuko na hatumwachi hapo. Oi! Raila, wachana na uhuru wetu, wachana na mtoto wetu, usiharibu mtoto wetu.
Kilichofuatia ni mbunge huyo kusakwa na maafisa wa polisi mjini Nakuru mchana kutwa, swala lililomfanya kutorokea mlango wa nyuma katika hoteli moja mjini humo. Rais Kenyatta hapo jana aliwaonya viongozi dhidi ya kuchochea wananchi, huku akisisitiza kuwa taifa zima linahitaji maendeleo wala si eneo moja pekee. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.